Welcome back to my YouTube channel. So leo niko hapa ni Madini
Hapo panaitwa Sega.
Sega, Sega Mombasa. So leo niko na mwenzangu hapa, nawaambia jina yake na vitu zingine. Atajiintroduce.
Mimi kwa majina naitwa Kasim Ushuru Werongo, hii tunasema Werongo Kakamega West.
Western, back in Western. Haya, mimi nakwanga huku naye ni wazazi, lakini ushago ni Uyoma.
Oh, wewe ni mtu wa Uyoma.
Uyoma.
Na hata mimi nimechukua asili ya Nyanza kidogo, lakini mama ni Mjaluo kutoka kwa sababu babu yangu alitoka mahali panaitwa Siaya District Bondo.
Kosea huko nakusikia, sijaifika lakini nasikia.
Nyanya alitoka mahali panaitwa Ugwala huko Ugenya.
Okay, so swali tu yenye niko nayo ni swali kadhaa napenda utu educate kiasi, kama let's say sahii wewe ni mzazi?
Mimi ni mzazi na watoto sita ambao wako hai wote.
Eh, una watoto sita. So like kila siku ukienda kulala uamke asubuhi, ni nini nakupatianga hiyo nguvu yenye unafeel wewe ni binadamu au unapigana?
Mimi kitu kinanipatia nguvu kwanza, unajua baba alikufa 1975, nilikuwa mdogo na sikuwahi kusaidiwa na mtu yeyote. Maisha yangu yote sikusaidiwa na mtu, lakini mimi mwenyewe nilijikomboa kwa njia zangu mwenyewe, kwa mikono yangu pamoja na akili yangu ya kutafuta vibarua nikifanya. Kwa bahati nzuri wale watoto pia nimesomesha wote wamemaliza shule, isipokuwa wawili ndio bado hawajaingia. Mmoja ako form four, ako Mumias kule Shikoti ni mwandishi. Wa pili anaitwa Kelvin Nguro. Nguro huyu ambaye sasa ndio mdogo, na mmoja ako college ni nurse hapa St. Paul's College hapa Mombasa. Pia anafanya ile kampuni ya
So like vile umesema ulikuwa umejikakamua kusaidiwa na mtu yeyote.
Mimi sikusaidiwa na mtu. Kazi yangu ya kwanza kuja hapa, kwanza mimi nilipozaliwa maisha yangu ilikuwa ngumu kwa sababu nimewahi fanya bodaboda ya baiskeli, kujitafutia mwenyewe maarifa ya kuishi, na kwa kulingana na mila ya nyumbani, hata kama una uwezo wa kujenga, lazima ujenge nyumba ya nyasi, ukuje ujenge bati.
So like
Mabati huwezi kutoka kwa huwezi, kabla hujajenga nyumba kubwa, huwezi ishi kwa nyumba ya mabati kama bado huwezi ishi nyumba ya mabati kabla bado hujajenga nyumba ya nyasi. Na hiyo ndio kwa kimila ndio kifungua mlango cha kabila ya Abaluhya. Lakini kulingana na sasa, sababu mambo yanaenda na wakati, sisi wengi hawadhamini hivyo sasa. Sisi kwa sababu sisi ndio tulikuwa wa mbele, tulidhamini kwa sababu watu wa hapa sasa hivi wanasoma, na wakisoma wanatupa mambo ya kimila mbali.
unajua pia kwetu baba yangu mzazi walijenga kwanza hiyo ndogo ya mabati, alafu ndo wakatoka kwa hiyo wakatengeneza sasa ingine kubwa yenye wanaendelea kusukuma.
Kwa jumla ukitaka boma lako linawiri ama uwe na mikosi, usiwe na mikosi ya laana, lazima utajenga hiyo nyumba. Na hata kama wewe ungelikuwa ni tajiri unajiweza. Kwanza wengi hata ukienda sehemu za Nyanza huko utapata wametangulia kujenga hiyo nyumba round, wafanye mambo yao ya kimila huko ndani, alafu hatimaye ndio watarudi wabomoe, ndio huyo asimamishe nyumba. Tena baba, kama wewe baba mzazi, ukiwa unataka kujenga nyumba pale kwa boma yenu pale nyumbani, mtoto kwa example, mtoto anakujengea wewe, hawezi jenga nyumba yako Jenga nyumba ya mzazi, na nyumba ya mzazi, kama wewe baba, majukumu yako huwezi kulala nyumba mtoto amejenga kutoka chini mpaka juu, hata ikiwa ni permanent, lazima akuhusishe wewe. Akichimba ile msingi, utachukua mawe uweke upande, kama ni square, unaweka mawe moja hapa, ingine unaweka huku, ingine unaweka huku, na ingine hapa. Sasa ukishaweka namna hiyo, ndio uweze kupata nafasi ya kumpatia authority, kama ni mawe alileta, kokoto, mchanga, aanze kuleta sasa, ndio aweke mafunzo. Sasa inakuwa ni nyumba ya baba. Lakini kama atajenga wewe ukiwa nje, alafu ijue hii ni nyumba, hata kufariki unaweza fariki, huwezi kukaa, kwa sababu mtoto wako wa kiume si ndugu yako.
Eh,
Ndugu yako anaweza jenga ukaishi, lakini mtoto wako ni utakulia ni ngumu.
hiyo nayo itakuwa.
Alafu pia sisi kama Wabaluhya wengi wali, unajua sisi pia tulifuata mila za Kikristo. Kama ungeweza kuingia kama tuseme jandoni, inatakikana uoge na maji ya sabuni pale na usimame tu kwa kiti cha kawaida, si kudungwa sindano. Ukidungwa sindano alafu ufanyiwe makasi kubwa ile, jua ya kuwa wewe ni mwanamke, huwezi zungumza mbele ya mtu yoyote wa kutoka neno ya siku, mimi ni mwanaume.
Eh,
Alafu tena jambo lingine, na kama wewe sasa una mke mmoja na pengine ungehitajika mtu wa kuongoza maneno katika ndani ya boma ama ndani ya kijiji chenu, utaweza haungeweza kuchaguliwa sababu una bibi mmoja. Mtu ambaye anachaguliwa ni yule ambaye ako na nyumba mbili ama tatu, kulingana yeye ndiye ana experience ya hao wanawake kuishi na wewe. Ukiwa umechaguliwa kwa umechaguliwa mke mmoja kama ni mke mmoja, sasa huwezi ongea mbele ya watu, unaambiwa kaa chini, wewe hakuna lolote unalofanya.
Mtu yako na bibi moja.
Kwa hivyo iliendelea hivyo kwa miaka ile ambapo mimi nilizaliwa nikiwa mtoto.
Nimesikia ulikuwa unaendesha, umefanya hiyo kazi ya kuendesha pikipiki, boda,
Sasa mimi sasa sikuendesha pikipiki, baskeli.
au baiskeli.
Unajua bodaboda ilianza na baskeli, na bodaboda ilianza na baskeli, nikafanya bodaboda nikiwa mwepesi, nikafanya bodaboda bodaboda.
Eh,
Mimi nilikuwa sibebani sana na watu. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kubeba vitu kama mahindi gunia moja, napeleka silo report hizi za kusiaga mahindi. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ndio kujikimu kimaisha. Jambo lingine, niliweza kuoa mwanamke nikiwa sina chochote, nikiwa fukara,
sasa hivi ngumu.
lakini ikawa mtu anaweza kukuita uende mfanyie kazi kwa shamba, sana sana kule Western. Hata ni mtu anajiweza tu, ana mali yake, na ni tajiri, labda ni mwalimu, ni headmaster ama ni mwalimu anasimamia vyuo vikuu. Akishakuchukua umemfanyia kazi siku hiyo, ataanza kukulipa mshahara wa shilingi 50, na mumewagana hapo, wewe umelima shamba ekari moja siku 4, ekari moja umelima siku 4, eka moja siku 4. Sasa hiyo eka moja umelima siku 4, tena yeye mwenyewe anarudi anakuambia hizi pesa, unajua hata sina pesa saa hii, tutakuwa tunalipana kwa shilingi 50 50. Na wewe ukiangalia una majukumu chungu nzima, mama mwenyewe labda mtoto ni mgonjwa, amepata maradhi, amelazwa kule kwenye wodi, wanahitaji pengine pesa za kitanda imefika 50,000, hauna venye utafanya. Sasa inabidi huyo mama ashikwe mateka huko hospitali, kwa sababu afagie huko, afanye kazi huko za kufua na kupiga deki huko mpaka siku ambayo watasema pesa zako zishaisha, ndio arudi huko nyumbani. Hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunapitia. Mambo mengine, mimi nilifanikiwa.
Vijana wa mbele, vijana wa mbele, kijana mmoja wa kiume na alafu msichana mmoja. Mimi nionelea kuhusu maisha ya saa hii, mtu ambaye amezaa afadhali uzae mtoto msichana, kwa sababu huyu msichana unaweza jua huyu baba ni nani, lakini sio wote wanaume wabaya, lakini kuna wanaume ambao watoto wavulana wanaingiwa na kasumba ingine ya kijinga. Kama mimi nimeona juzi nilikuja hapa Mombasa na nikakaribisha kijana wangu mtu mmoja ambaye anaitwa Hilary.
Kila
Aliteseka sana kule akiwa na shangazi yake. Sasa nikamleta hapa
hapa nyumbani.
nikaishi na yeye karibu miaka 10 bila ya kazi, na yeye mimi nimempeleka shule, amemaliza shule. Sasa wakati ambapo yeye mimi nimemtafutia shule, akanigeuka aliingia hapo kule Kakamega.
Wapi?
Alipomaliza si alikuja hapa, mimi nilikuwa nafanya kazi ya security, nilianza na time security hapa kulinda usiku. Sasa akawa yeye yuko Malindi na mimi nikamchukua nikamleta wapi? Nikamleta hapa nyumbani. Sasa nilipomleta hapa nilikuwa nakaa nyumba zile za Redis. Jambo la kwanza huyu mtoto alilolifanya, mimi naondoka sababu mimi silali kwa nyumba usiku, niko nafyeka kule kwa Redis, hizi ma estate za Redis, na mchana mimi niko kazi ya kufyeka, usiku nafanya kazi ya kulinda. Yeye amepata majukumu, akapata msichana mwingine Mjaluo huko. Badili ya mimi kuniheshimu na hiyo nyumba yangu, alianza kuchukua yule mtoto msichana, akawa amemleta hapo kama mchumba wake. Sasa mimi sikukuwa pale, lakini kuna wale ambao walikuwa wanamuona.
Kwa nyumba yako.
Basi ndio wale wakaniambia, mzee, wewe huyu mnaitanaje? Ni ndugu yako ama ni mtoto wako? Na kama ni mtoto wako, kwa nini achukue mwanamke amlete hapo kwa nyumba na wewe na kijana?
Alikuwa anaishi naye.
Alikuwa tunakaa naye kule na msichana
Anauliza huyo msichana sasa. Alikuwa anamleta wanaishi.
alikuja, alikuwa anamlete mchana kwa sababu mimi siko hata sijui kama usiku washalala, kwa sababu kuliendelea hivyo, wakaoana na huyo msichana, na baada ya muda si mrefu msichana akawa ameshika mimba akazaa mtoto wa kike. Sasa huyo msichana mienendo yake hawakuweza kukalishana tena, hata waliwachana pamoja na mtoto. Hata mtoto ni mkubwa saa hii, nasikia huyo msichana ako sehemu za Eldoret huku akifanyia watu kazi za maid, na pia alienda nyumbani akamtukana bibi yangu. Sasa huyu mtoto naye hakuachia hapo, nikawa mimi nikatolewa hiyo nyumba nikapelekwa kwenye nikaambiwa na Wakamba wengine na jamaa yangu ya nyumbani, kulingana na mila yetu sisi, hiyo nyumba usirudi ndani, toka tu kama vile ulivyokuja hapo na nguo zako zile ulikuwa nazo kwa mwili, lakini usichukue chochote katika hiyo nyumba. Na nikamwachia kila kitu.
Ngoja.
Sasa kumwachia kila kitu, kumwachia kila kitu, nilienda kulala kwenye nilikuwa nalalia mkeka huko Kibarani, namwachia nyumba na kila kitu, everything, hakuna kitu nilibakisha hata kimoja.
Kitanda zako najua yuko.
Basi mimi nikaamua kuweka utaratibu, sababu hao vijana waliniambia hata usiniulize lolote, isipokuwa kile kitu utafanya wewe kama mzee, shika moyo wako, usitoe matusi wala laana, kwa sababu huyu ni mtoto wako. Wewe kile utakachofanya muondokee. Ndio nikamwachia lile nyumba nilikuwa nimekodisha pale Redis, nilikuwa naishi Redis, nikakodisha, nikaenda kutafuta nyumba Kibarani. Hata Kibarani kutafuta nyumba, sina hata sufuria, sina hata bakuli, vitu vyote nimemwachia, hata viatu vyote nimemwachia, hata viti vya nyumba, vile sofa set vyote nimemwachia. Sasa nikaenda kutafuta nyumba Kibarani. Pale Kibarani napo mimi tukawa sasa, yeye naye akakaa pale akaona aibu, akatoka huko nyumba hizi za Redis, akakuja akakomboa nyumba pale Juja. Sasa saa hiyo mimi Kwa moyo wangu. Nilikuwa ni mwenye wa basketi tatu. Nikamwambia kwa vile wewe umepata kazi ya security na unafanya kazi ya supervisor na unatembeanga na miguu, wacha mimi nikupatie basketi moja utumie, lakini situmii kwa sababu ya malipo, isipokuwa ni kwa sababu wewe ni mtoto wangu, nataka ujisaidie na hiyo basketi.
Unajisaidia tu.
Na nika maintain hiyo basketi vizuri, nikaweka mataa nikampatia. Kwa bahati nzuri nikapata kibarua tena hapa Kenya Post National Polytechnic ya kufyeka mamashini ya kutengeneza maua, kupalilia maua, kupanda maua kwa decoration ya miti nini. Hiyo ni kazi nilikuwa najua. Baadaye nikachukuliwa pale nikaanza kufanya hapo, nikafanya hapo karibu miaka 3, nikafanya hapo karibu miaka 3. Hiyo miaka nilipofanya kazi pale, nilichukuliwa tena na mwanafunzi anaitwa Abdi Mohamed, nikawa tena namsaidia kazi yake. Sasa vile nilikuwa nikimsaidia kazi yake kutengeneza, nakumbuka wakati ambapo ile container, kuna container hizi za mitihani zile za shule, kulikuwa na mawe ambayo walikuwa wanawekelea hapa Mombasa County na sehemu zingine zote zilienda mpaka zikafika Isiolo, zikaenda Moyale.
Kila gani? Eh,
Alikuwa ni huyo Abdi, alikuwa contractor. Sasa akaniambia kuwa ukimaliza kazi yako jioni unaweza jiunga na hawa watu tunafanya kazi na hawa. Nikamuita ule kijana, tukaendelea na yeye. Huyu kijana huyu ambaye amenifanyia maasi pia. Sasa mimi nimeshika tu roho yangu, nimesema tuko pamoja, wacha nikae na yeye.
Mwachia tu nyumba ilivyo.
Basi sasa mimi nikiwa pale, yeye sasa mimi naishi Kibarani. Akaniambia, mimi baba, ningeliomba kujua mahali unaishi na nijue tu huko nije nikakuwa nikakutembelea. Nikamwambia kupata mahali si vibaya, unaweza kuja ukafanya nini, ukakuja ukanitembelea, hujafanya makosa.
Hapo
Ile kitu ambacho kiliendelea,
tuendelea.
mimi nikamwachia nafasi yake. Sasa pale tena akanifuata tena akaniibia vitu vyangu, akaiba vitu na akaenda akauzia Mkamba, hata akauza redio 18,000.
Mali ya pili.
Na alipouza hiyo redio 18,000, kwa hali ya mshike mshike nini, nilishikwa na hasira kidogo, sababu mimi nikamuuliza, mimi ndio nitakuwa wa kukutafutia ama wewe ndio mwenye kuchukua vitu vyangu kuuza, na mimi ndio wewe ndio unafaa unipe kama mtoto, kwa sababu mimi rasilimali yangu yote nimekushaweka kwako. Sasa akakunja ngumi. Alipokunja ngumi, unajua sisi ni wazee, lakini bado nguvu yake hajafikisha mahali. Sasa mimi nikamshika nikamwekaka chini, nikamsaba makofi kidogo. Na huyo kijana ambaye anafanya hapa huyu naye pia tena akamgomo wako makofi kidogo. Tena huyu msichana ambaye anakaa huku Sakina, ule anauza kwa duka hapo, huyu wangu ambaye ana miaka 28 ndio anamfuata yeye tena akampiga makofi. Basi akamwambia, wewe huwezi ukapita baba tukiwa hapa, hata ukafanya nini, ujue baba ana jeshi la kutosha, na saa hii hutamgusa wala hutamfanyia lolote, hata kama ngumi zinaanza kuisha itakuwa ni. Kwa hiyo hayo ndio maneno nimeshawahi kupitia, na pia ndugu yangu ukiwa hapa duniani kuhusu mambo ya kazi ya Mombasa. Mombasa iko na mambo yake. Sasa ukiona hawa watu ambao wamekuja huko ndani wanakaa hapa, wanachokifanya ni watu waogope, sababu mimi nawahimiza kufanya mema, lakini roho zao sio nzuri, kwa sababu mtu unaweza kuishi na yeye, mtu anaweza kuishi na yeye akachukua nafasi yake kuharibu maisha yako, hata utakuta watu wengine, mtu anakuajiri kazi.
Maishani mwako hawezi kukudhamini na ni wachache tu wanakudhamini. Kwa hivyo hawa ndugu zetu ni wazuri, lakini wengine kwa roho zao sio wema, lakini tunavumilia tu kwa sababu tumezaliwa kwa nchi ya fukara, na wewe umekuja Mombasa ukasema hapo ndio kunapatikana riziki. Lakini jambo lile ambalo mimi ningeliweza kuwahimiza, sisi binadamu, sisi wote sio sawa. Unaweza kuona mtu lakini kumbe huyo mtu hakufikirii vile wewe unafikiria. Mwingine naye unafanya kazi pengine mshahara, anakulipa mshahara, lakini wanashirikiana kukulipa pesa pengine za security, ya private security, kuna wale wanashirikiana. Sasa ule mwingine naye anakuulizanga kila siku ati oh, fulani amekulipa ndio yeye akulipe sasa. Sasa nashindwa kama wewe ulikuwa mliagana kwamba mtalipa fulani pesa hii, itawezekana namna gani wewe uanze kuniulizanga ati fulani alikulipa ndio mimi nikulipe? Kwani mliwekania agreement ya njia hiyo? Wewe mliwekania agreement kwamba tafuta mtu aje akulipie namna fulani. Sasa na kama mmetosheka na huyu mtu, mnamwambia huyu mtu kweli tumetosheka na yeye, wewe songa huko mbele. Mtu anakuambia hapo hapo usiondoke, sijui sisi hatuna maneno, tutajua kenye tutashirikiana, na kumbe hali ni porojo tu. Hiyo ndio mambo ambayo tunayaona hapa. Kwa hivyo ndugu yangu, majambo mengine kama nyinyi vijana, mimi ningeliwahimiza sisi wakati wa baba zetu hatukuweza kuona TV na mambo mengi yameingia kwa mambo yenu hii ya YouTube, mnasema hii internet inaonyesha watu uchi wa mnyama. Sasa hii maneno ambayo ya kisasi ya TV yenu haitakuwa mzuri. Mimi naona mjiangalia nyinyi wote, kwa sababu sisi hata ukitoka uende disco matanga mahali lazima utakuwa na simu. Tena kama ukurudi utasema na kule ulitoka na kwenye umelala, na hapo hapo mzee anakuadhibu kulingana na vile ulivyokuwa. Lakini siku hizi mimi nimewashuhudia watoto wetu wasichana anatumiwa picha za anasema wewe tengeneza sehemu yako ya siri utumie kwa picha, mambo ambayo ni uhalifu kubwa ambayo haifai. Kwa hivyo mimi kitu ningelipenda kumalizia ni kwamba mimi natoa mwito kwa serikali, hii internet, tafuteni internet inaweza kufaa hawa watoto wasichana, na msiwapatie vingi ambavyo viko ndani ya simu ambavyo ni vya kijinga jinga. Hiyo ndio kitu mimi naweza kuzungumza kama mzazi, ikiwa mnataka kizazi chenu kiendelee, kwa sababu watoto wamewacha kimila. Mambo ya bibi na bwana ilikuwa ni mambo ya mila, walikuwa mnaoa mwanamke ndio mjue vile alivyo, lakini siku hizi mtoto mvulana anaweza kutumia mtoto msichana si kitu chake cha siri, na msichana. Sasa mimi nashindwa tunaelekea wapi kwa wakati huu? Hilo ndio jambo ambalo mimi nawacha nalo kama mzazi.
Asante sana, nashukuru sana kama mjomba kupatia stori yako pia nimesikia sana, ikatu educate sana na mimi nimetueducate na huyu kijana anaanza kufanya mara ya kwanza tena mara ya pili, lakini hiyo kichapo ni sawa, hiyo kichapo ni sawa.
Hata saa hii mimi tayari nimeshamwambia, nimwambia apeleke ripoti kwa mama yake huko nyumbani, aulize mama yake mahali alipo, kwa sababu mimi sikuzaa jangili na mtu wa vituko kama jana. Nilimwambia kwa sababu kama ningelikuwa mzazi wake angenitendea hayo. Sawa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana vile mmenihoji, haya yamefikia hapo.
Asante sana. Nashukuru. Kwa hisho yangu after kuhoji ile kukwambia tu asante kwa time yako, kubali kuhoji kuonyesha pia hapa kwa haya. Kuna kitu kidogo hapa ningependa nikuachie, uenda nayo nyumbani utakaa salama.
Oh, asante. Mungu awabariki sana, mtembee salama.
Asante. Shukrani. Kweli.